Ndugu zangu, kabla sijasema yale ambayo kama chama kimenielekeza niseme, basi niombe kwanza nimkaribishe ndugu yangu Khalifa Jongo aje mbele yenu aongee nanyi atakayojaliwa kuyaongea, alafu kisha kwa idhini ya Allah nitakuja kumaliza yale ambayo chama kimenielekeza niweze kusema katika mkutano huu. CCM oye! Mmemuona Comrade Khalifa Jongo? Mmemuona Jongo? Anaongea mawili matatu mbele yenu. Binafsi mimi kama mwenyekiti wa chama sina mashaka hata kidogo ya kula za wananchi wa Ndagoni. Mheshimiwa Jongo, ongea na wapiga kura wako.
CCM oye! Kina mama oye! Kina baba oye! Vijana oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, kabla ya yote kwanza naomba nipokee vijana alionikabidhi kaimu katibu wa CCM wilaya, kwamba akiniambia vijana hawa nisiwatupe, na mimi nakuhakikishia kaimu katibu wa CCM wilaya, vijana hawa sitawatupa. Hebu ili uone nisiwatupi, namuomba ndugu yangu Hasani Jalala alipo na Mwinyi waje mbele. Hasani Jalala na Mwinyi walipo waje. CCM oye! Ndagoni oye! Jamani, nimewaita vijana hawa, lengo, nia na mazumuni, maelekezo alionipa Mheshimiwa Katibu swala la vijana, na wale vijana mimi na wakabidhi vijana wenzangu hawa, kwa sababu hawa ndio wasaidizi wa ofisi ya mbunge. Kwa hiyo vijana wapo mikono salama. Ukianza programu ya Dodoma, anza na vijana wa Ndagoni. Naombeni mwende mkakae. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Vijana mliona hiyo? Mazuri yanakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, leo hii nimesimama hapa kwenye kijiji hiki cha Ndagoni, kitongoji hiki cha Tondwa, kuja kuomba ridhaa ya kunichagua mimi kuwa diwani tarehe 29, Mungu akipenda, mwezi wa 10. Lakini nimesimama hapa kumwombea kula Mheshimiwa Omar Juma Kipanga ili ikifika tarehe 29 tumchague yeye awe mbunge wa jimbo hili la Mafia. Lakini nimesimama tena mbele yenu wazee wangu kumwombea kula Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Twendeni tarehe 29 tukampigie kula nyingi za kishindo ambazo watu washangae kula hizi zimetoka wapi, na naamini kwa Ndagoni inawezekana. Twendeni tukafanya hivyo tarehe 29. Lakini waheshimiwa wananchi wa Ndagoni, hamuwezi mkatuchagua bila ya kusema nini tunatarajia kuyafanya. Tuliyoyafanya ndani ya miaka mitano hii mumeyaona, si kidogo, ni mengi kweli kweli. Nikianza kuyaelezea hapa naamini tunaweza tukafika asubuhi, kwa sababu yote tunayaona. Kwa hiyo sitaki niyazungumze yale, mimi nitagusa machache yale ambayo nimeyaona kama kero kwenye kata hii ya Ndagoni ambayo bado kidogo yanatakiwa yafanyiwe kazi, na ili yafanyiwe kazi tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinafanyaje? Kinashinda. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka mitano Kimeboresha miundombinu ya elimu kwenye kata hii ya Ndagoni. Shule zetu zote za msingi Ndagoni, Gonge na Chunguruma zimeweza Chama cha Mapinduzi kuongeza madarasa pale kwenye shule zile zetu zote tatu za kata hii ya Ndagoni. Tunajua zipo changamoto ambazo ndogo ndogo hazijakamilika. Tupeni ridhaa tarehe 29 twende tukamalize zile sehemu ambazo zilizokuwa hazijakaa sawa, kwa sababu kwa madarasa yote yameshatimia na vitu vingine vyote vimeshakuwepo. Zipo changamoto ndogo ndogo, hebu tugaieni twende tukamalize changamoto zenyewe. Kama ukienda shule ya msingi Ndagoni, tumejenga madarasa mazuri, tumejenga vyoo vizuri vya kisasa, kila wanafunzi hata 10, 15 wana tundu lao la choo, lakini tuna changamoto ya maji pale, maji hakuna kabisa. Tuchagueni tarehe 29, Mungu akipenda, twende tukachimbe kisima pale shule kuhakikisha wanafunzi wetu wale hawapati adhabu ya maji, na maji yatakuwa yanatoka masaa 24 pale shule ya msingi Ndagoni. Lakini tunajua ukienda pale Gonge napo pia pana changamoto ya maji. Niwaombe tupeni ridhaa kwenye ya kuwa sisi viongozi, mimi kama diwani na mbunge Mheshimiwa Omar Juma Kipanga na mama yetu Samia, twendeni tukamalize tatizo la maji shuleni Gonge, ili mradi wanafunzi wetu sasa waondokane na adhabu ile ya kwenda kule bwawani kwa ajili ya kuchota nini maji. Na hayo tayari tumeanza kuyafuatilia. Juzi nimeweza kuzunguka na taasisi ya Rehema Foundation ya Waturuki na wameniahidi watakuja kuchimba visima shule ya Ndagoni na shule ya Gonge. CCM oye! Wengine wataweza kweli? Na ndio maana niwaambie hiki, baada ya kutembea na wale Waturuki kupita kule kuangalia matatizo ya wale shuleni, aliniita mgombea mmoja wa chama cha Kafu, anagombea na hiyo diwani, akaniambia, Jongo, umeyapiga mwingi, mimi mabango yangu nitatoa rangi ya kijani ili kuonyesha ishara ya kukuunga mkono wewe. CCM oye! Hamujayaona mabango ya Kafu? Mumeyaona? Yapo pale Mshonzini, lakini picha kuna nguo ya kijani ili wanaonyesha ishara ya kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini tunajua Ndagoni bado changamoto za miundombinu za barabara. Barabara tunazo, tumezifufua miaka mitano hii iliyopita, lakini bado hazijakaa sawa. Kwa mfano, barabara ya kibao cha Chunguruma kwenda Tumbuju Pwani, ile barabara haijakaa sawa. Tupeni tarehe 29 kura zenu, twende tukatengeneze ile barabara kwa njia ya changalawe, ili mradi kuhakikisha barabara ile inaenda kuwa safi. Lakini kilio kikubwa cha wafanya biashara wetu ya Tumbuju ni barabara. Lakini leo hii wameamua kumleta ndugu yao, mwizi wao, mfanya biashara wa madagaa kuja kuniunga mkono. Kaka yangu, naomba usimame. Simama kaka yangu. Simama bwana. Mumewaona hao? Hawa ndio wawekezaji wetu wa madagaa pale Tumbuju. Tunawahakikishia ndani ya miaka mitano hii tunakwenda kuitengeneza barabara kibao cha Chunguruma mpaka Tumbuju Pwani, ili madagaa yenu mkipakia Tumbuju hamtashusha mpaka Kongo. CCM oye! Tunaenda kuyafanya haya kuhakikisha tunakwenda kuboresha dagaa wetu wale, baada ya kufika kule Kongo wakiwa wameharibika, wamekuwa unga, wanaenda kuwa dagaa imara, dagaa ambao hao ndio wanaotoka kwenye kata ya Ndagoni. CCM oye! Wataweza kweli hata wakiungana? Sawa, hiyo ni kwa upande wa barabara, lakini barabara ya Tumbuju tu haitaweza kutosha ndugu zangu. Miaka mitano hii tumeweza kutengeneza barabara ya kutoka Kijiweni Chunguruma pale Kijiweni kuja hadi huku Matikitini. Ile barabara kuna sehemu zimekwenda kuchimbika. Tutakwenda kuboresha ile barabara kuhakikisha kwamba muda wote wakati wote inaenda kupitika. Lakini licha ya hivyo, tuna kazi za kwenda kufufua barabara mpya ambazo zitaweza kufungua Ndagoni yetu. Ndagoni hii bila barabara haiwezi ikafunguka, lakini barabara nyingine zitakwenda kutusaidia watoto wetu pindi wanapotaka kwenda shule, wanapata changamoto za maji. Kwa mfano, tunatakiwa twende tukaanzishe barabara kuanzia Mtambuuni pale uwanja wa mpira kuja shule ya msingi Chunguruma, ili mradi kuwanusuru watoto wetu baada ya kipindi kile cha masika wanakwenda kukosa masomo kwa ajili ya pale mtoni panajaa maji. CCM hoye! Nani atayaona hayo kama si mtu wa Ndagoni? Nayaona kwa sababu nakaa na Ndagoni. Nipeni tarehe 29 mimi na Mama Samia na Mheshimiwa Kipanga twende tukatengeneze pale barabara, na ninaamini hilo halitashindikana. Lakini tunajua Ndagoni tuna kijiji chetu pale cha Gonge, imetengenezwa barabara moja kwa moja mpaka zahanati. Barabara ile tunahitaji tuiendeleze, tuitoe zahanati, tuhakikishe inafika Tumbuju Pwani, ili mradi kuhakikisha watu wa Gonge wasipite tena huku, wawe wanapita kule kule, wanatokea Tumbuju Pwani, wanaenda kufanya shughuli zao na wanarudi Gonge. Hakuna atakayefanya ila Chama cha Mapinduzi ndio pekee wanaojua machungu hayo na wanaojua madhara hayo. Tupeni tarehe 29 twende tukatengeneze barabara ya Gonge kwenda Tumbuju Pwani. CCM hoye! Lakini tunajua tumeanzisha barabara miaka 5 iliyopita kutoka Dondo kuja kwa Mwamshauri. Barabara ni nzuri, lakini zipo changamoto ambazo bado hazijakaa sawa. Kuna baadhi ya sehemu kipindi cha masika tope zinakuwa nyingi na watu wanashindwa kupita. Tunakwenda kubadilisha ule udongo, kwenda kuweka udongo ambao muda wowote wakati wowote utakaoweza kupita, ili wananchi wetu msipate tabu. CCM hoye! Lakini tunajua watu wa Ndagoni baadhi ya sehemu hatujaweza kupata miundombinu ya umeme, nishati ya umeme bado haijatufikia, lakini na sisi tunatamani tuwe na umeme kama walivyo wenzetu. Naomba niwahakikishie Chama cha Mapinduzi ndani ya ilani hii imeelekeza kwamba vitongoji vyote vitakwenda kupata umeme. Na kwa hili ndugu zangu wa Ndagoni, niwahakikishie kila kitongoji cha kata ya Ndagoni kimepewa nguzo 40 za umeme. CCM oye! Ukenda kupiga mahesabu tuna vitongoji 16, 40 mara 16 unaenda kupata nguzo 640. Hiyo haijawahi kutokea ndani ya miaka 5. Tunakwenda kupunguza kero au kumaliza kero changamoto ya umeme, kwamba kila mtu atakwenda kuhakikisha na yeye kwake anapata maji baridi, na kazi inaendelea. Leo ukenda Simba majengo yapo, ukenda Umbelani tayari kumechimbwa na sehemu nyinginewe, lakini hiyo ngoma inakwenda mpaka Kipandeni. Kipandeni oye! Hivi vitu hakuna atakayefanya ila Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndani ya ilani yake ya 2025 2030 Mafia tumepewa vitu 57, na hivyo vitu 57 na hivi ninavyovisema vimo. CCM oye! Lakini ninajua zipo changamoto ambazo zinazotukabili, tunahitaji kwenda kuzifanyia kazi. Niwahakikishieni, tunalalamika na tunapata tabu kwamba kuna changamoto hazijakaa sawa kule bondeni Pwani. Juu Ya uchemshaji wa madagaa yetu. Madagaa yanatusababishia kwenda kuangusha miti kwa ajili ya kuchemshia madagaa. Serikali ya CCM inakwenda kujenga nyanja za kuanikia dagaa kwa njia ya sola ambazo hakuna mtu atakayeathirika mti wake kwa ajili ya kukatwa. Kuna pesa zaidi ya milioni 500 kuhakikisha tunakwenda kujenga miundombinu ya ukaushaji dagaa Tumbuju Pwani. CCM hoye! Zile zikikamilika zinaenda kusaidia kwenda kupata ajira ambazo rasmi na ajira ambazo sio rasmi kwa ndugu zetu. Tutakaonufaika wa kwanza itakuwa ni watu wa Ndagoni. CCM hoye! Lakini ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya imeenda kuzungumzia, inaenda kujenga mialo mitatu mikubwa, mialo mitatu mikubwa kwa ajili ya minada ya samaki. Na mimi kwenye mialo hiyo mitatu ninakwenda kupambania mmoja wende ukajengwe Tumbuju, twende tukatoe kile kibara, twende tukajenge mwalo wa kisasa ambayo hata samaki wetu wakibaki wawe wana uwezo wa kulala kwenye friji na kesho tukafanya biashara. CCM hoye! Niwaambieni haya yote yanawezekana siku ya tarehe 29 kwenda kumpigia tiki Mama Samia, kwenda kumpigia tiki Mheshimiwa Kipanga na kwenda kumpigia tiki Mheshimiwa Jongo. Lakini ninajua kwamba wapo vijana wa Ndagoni walioathirika kwenye mikopo ya bodaboda, wamekwenda kukopa bodaboda wameenda kukopa bodaboda kwa watu binafsi. Walishindwa kuhamasishwa vijana wa Ndagoni kwenda kuunda vikundi, kujitengenezea vikundi vyao na baadaye kwenda halmashauri kwenda kukopa mikopo ambayo isiyokuwa ya riba. Ndani ya miaka 5 vijana wa Ndagoni, kina mama wa Ndagoni, mapato ya vikundi vile yalikuwa vidogo. Ninakwenda kuhamasisha mtaponichagua kuhakikisha vijana wa Ndagoni waondokane kwenda kukopa bodaboda kwa Mama Simbo na bara yale wapate mikopo kupitia halmashauri, kwa sababu wao inawahusu 100%, wao ndio wanaolipa kodi. CCM hoye! Nimeona, nipo nao na ninajua madhara yanayowakuta haswa wanapofika mwezi umefika hujapeleka hela ya bodaboda kule, wanafika kunyang'anywa bodaboda zao. Hela zetu ndugu zanguni vijana zipo halmashauri. Twende tujipange, tuunde vikundi, tukakope halmashauri. Hizo bodaboda zitakuwa ni mali zetu na ambazo hazina riba. CCM oye! Ninajua hapa tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Rais wametufanyia mambo mengi kwenye masuala ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mazuri na mambo yanapendeza, lakini wametujengea sekondari ya kata ya Kidawendui. Tuna changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba kama wewe ndio mlezi wa chama, kama wewe mwenyekiti ndio umesimama hapo kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa hapa Kidawendui, Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wetu, vijana wetu wenye umri wa miaka 3, 5, 4 wanatoka hapa wanakwenda shuleni Ndagoni au Gonge au Chunguruma au Baleni. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo tutapopewa ridhaa, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, twende tukajenge shule ya msingi Tondwa ambayo watoto wetu wanateseka kwenda umbali wa mbali. CCM oye! Ninaamini ukikaa na Mheshimiwa mbunge Kriwes Omari Juma Kipanga, ukimpa haya maelekezo aje atuangalie Tondwa, watoto wetu wanapata tabu, wanatoka hapa wanakwenda Gonge, wanatoka hapa wanakwenda Kibada, wanatoka hapa wanakwenda Chunguruma, wanakwenda Ndagoni, wanatembea masaa 3 watoto wadogo wakenda shule.
Tukenda kuwajengea shule hapa, tunaenda kupunguza adha ya watoto wetu wadogo ambao wanaoteseka hapa. Naomba tuchagueni, tumfikishie mheshimiwa mbunge atufanyie kazi, twende tukatafute shule. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya, nikiamua kuongea hapa nitaongea mpaka asubuhi, kwa sababu ninayajua changamoto za watu wa Ndagoni. Lakini niwaambie vijana wa Ndagoni, najua mnapenda sana michezo na kila wakati mnakwenda kufikiria michezo. Niwahakikishieni, endapo mtanichagua, naenda kuzirudisha timu zetu za mpira za zamani ikiwemo Nato ya Gonge, Sheli, Kidawendui, Nyoka Mweusi Mwakuni, Bunda Siliga, Farudume na Naseti. Na hii tunakwenda kuanzisha mashindano ya Kipanga Cup, ya Jongo Cup, kila ndani ya mwaka mmoja yatachezwa kwenye kata hii ya Ndagoni. Lakini niwahakikishieni, wapo dada zetu wanapenda michezo ya netball na rege na rede. Tunakwenda kuanzisha michezo ya netball, tunakwenda kuanzisha michezo ya rede kila mwaka ili kuhakikisha na nyinyi kina mama munaingia kwenye fursa ya michezo. Hakuna kitachoshindikana ndani ya miaka mitano hii. Nipeni kula nende nikafanye kazi. CCM hoye! CCM hoye! CCM hoye! CCM hoye! Naomba nitoe salamu za Mheshimiwa Omari Juma Kipanga mbunge. Omari Juma Kipanga mbunge wetu leo hii alitamani tuwe naye hapa kwenye hadhara hii, lakini mheshimiwa mbunge ameitwa Kibaha kwenye kikao cha chama. Wakati natoka amenipigia simu, ameniambia atarudi Tondwa kuja kufanya kikao na yeye. Na wakati watu wanacheza aliniambia nimpigie niwekee video call, amewaona. Anasema mpeni kura zenu tarehe 29 awalipe maendeleo. Mpeni kura zenu tarehe 29, Mungu akipenda akulipeni maendeleo ambayo ndani ya miaka mitano hii tunaenda kuibadili kata ya Ndagoni kwenda.
Mmekisikia chuma hiko? Mmekisikia chuma? Mmemsikia? Mmemuelewa? Mmeelewa? Mpo tayari? Mikono juu waone kama mko tayari. CCM oye! Ndugu yangu Khalifa Jongo, kwanza shukrani sana. Shukurani, umeeleza maneno mazuri, maneno yenye taswira ya ujenzi mpya wa kata ya Ndagoni. Hususan kuna miradi ambayo umeibua ambayo tunategemea kama ulivyoeleza utakapokuwa diwani basi miradi hiyo itakwenda kutekelezwa. Nikuhakikishie kwamba hukuongea vibaya, umeongea vizuri kabisa. Mungu akubariki sana, akuzidishie ufahamu uweze kuwatumikia watu wa Ndagoni. Shukrani sana.